Ladies and gentlemen, welcome to my channel. So saizi Kenya inaelekea somewhere.
Do you even have tribes that you come from? Ama tu tuambiane ukweli. Mumezaliwa dunia gani? As a father, as a parent, this has broken me 100 times. Those youth, those young ones, my sisters, my brothers, I don't care if they were in uniform.
Unaona, hiyo maandamano ya June 25th ilikuwa na impact kubwa. Ukitaka kujua impact ni kubwa, angalia nini panicking yenye top leaders wako nazo, unaona? Panicking, panicking, panicking. So nimeona mapolisi kadhaa wakisupport Gen Z.
So you come on the street and tell us when they approach these stations, shoot them and you'll defend us. I'm telling you the whole truth, you are a liar. You have lied. You will not protect me. All that you will protect, it is your interest. You will not protect me. I will be sacrificed in court before a judge and I will be sentenced to prison. What happened to Katitu? He was sung as a hero. But finally, the determination of the court came out. You are not justifiable to kill even a criminal. What are you supposed to do? If you are within the late positions of arrest, present that person before.
Like kuna mapolisi wanatoa video wakisema frustrations vile politicians wanaingilia hiyo kazi yao, ionekane ni kama ni beef between Kenyans with police. Unaona? Kumbe si hata police, ni politicians. So kuna mwingine kwanza amepasha CS Kipchumba Murkomen venye alitoa order ile ya shoot to kill anybody that comes near police station. So if you want to shoot to kill anybody that comes near police station, maybe mimi nilikuwa nimekuja kuripoti kesi. Police station ni site ya kazi gani mtu yangu? So mimi nikuja kuripoti kesi, mimi pia wanipige maride. So unaona, so msee ametoa vida akipasha tu CS wa interior. Unaona, unajua it requires courage to do that because inafaa kuwa ready ku lose kazi yako. Juu the moment CS ataona hey, mtu ananipasha aje na ni polisi. Unaona? Atasema you are fired. Nasikiaga sana sana ni military. Military ukikuwa fired uishingi sana. So sijui hiyo story vizuri, nitaenda tena nitafute. Nikuje niwaambie kwa nini military ukifutwa kazi hautaishi sana. Unless sasa we ni mngori, utaishi forever. So mapolisi wameanza kukua against, si hata wameanza, mapolisi tu wanakuaga against the government. Ni venye tu sasa hii ni kazi yako tu, unaona? Na maybe uko na majukumu, uko na manini, so ndo mapolisi wengine inabidingi tu wameenda. But in reality mapolisi percentage tu mzuri iko against the government. So ukiona polisi anajitokeza na record a whole video ya around 1 hour akitoa tu ma frustration venye politicians wanageuza hii kazi yao ikae ni kama they are the enemies of the people, inamaanisha there is something coming. So sasa tumesema 7/7 maandamano ingine hatari tena zaidi. Naona 7th July, hiyo siku ya 7/7. Na kwanza leo hiyo tushaandika, tushafanya nini? 25th June ndio Mashujaa Day. Ile Mashujaa Day ingine mimi sijui walitafuta aje, sijui waliipanga aje. So 25th June ndo Mashujaa Day ya mashujaa wenye tuliona na macho. Wale wengine maybe walikuwa wale wa wahenga.
Lakini according to generation ya saizi wenye tumewaona mashujaa wenye walitupigania, kina Rex Masai, kina nani, unaona, kina Albert Ojwang, ni 25th June.